Sisi hatutakata tamaa, tutaendelea kupambana kwa kadri tutakavyoweza, na niwaombe vijana mtambue kwamba huu ndio wajibu wa kulilinda taifa na tunao huo wajibu. Kwa hiyo ni vizuri tukaenzi yale yote mazuri ya ndugu yetu askari X aliyeondoka, kwa maana alikuwa analilinda taifa.
Tunatoa pole kwa familia na ndugu wa askari wetu Police Constable Tito ambaye aliuawa majuzi kule Dar es Salaam katika tukio la ujambazi kama mlivyokuwa mnasikia. Askari huyu sisi kwetu ni askari ambaye amekufa kishujaa. Amekufa kishujaa kwa sababu gani? Alikuwa akitekeleza kazi yake ambaye alijifunza na akaapa kuifanya kazi ya kulinda raia pamoja na mali zao. Kwa hiyo mauti ya askari huyu yalimkuta akiwa anatekeleza wajibu wake wa kazi ambaye alikuwa ameapa kuifanya.
Hata hivyo, naomba nishukuru Mungu kwamba kwa wema wake na kazi yake alizofanya vizuri, hata jeshi limeona ni muhimu kutufikishia mwili huu katika mazingira ambayo hatukutegemea.
Ndugu wafiwa, kamanda wa polisi wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na ya wilaya mlioko hapa, Mheshimiwa diwani mwenyeji, mkurugenzi wetu wa halmashauri Mheshimiwa Das na mkurugenzi mwakilishi wa manispaa ya Iringa, kwa sababu amekuja wakurugenzi wote wawili, sikumtambulisha yule bwana, na viongozi wote mlioko hapa. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi bado tuko hai na tumeamka leo salama. Hilo ndio jambo la msingi kwa siku hii ya leo. Majonzi haya ya kitaifa hayapokeleki. Unajua, mtu atajaribu kukuambia uzoee, lakini hayazoeleki, kwa sababu Tito amekulia hapa, amewahi kuwa kiongozi hapa, amecheza na watu hapa, lakini leo hatunaye. Hilo kwetu sisi halizoeleki. Lakini kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Mambo ya Ndani pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa, sisi tuliopotelewa na ndugu yetu nawapa pole sana. Mwenyezi Mungu awape subira, mlione hili jambo la kuzoea na tutalizoea. Lakini jambo ambalo limetushtua kama taifa ni hili tendo la watu walioko lindoni, unawavamia, wengine wana silaha, wengine hawana, na kuwapiga na kuwaua. Kwanza kibinadamu tu kawaida ni dalili za uoga kupambana na mtu ambaye unamvizia. Hilo la kwanza. La pili ni unyama, wala hatuwezi kusema hili ni mapenzi ya Mungu. Tunaposema mapenzi ya Mungu, tunamsingizia Mungu tu vitu. Hawa jamani wanyama na wakamate kinyama, na watakamatwa. Niwahakikishie ndugu zangu, serikali haitakubali hawa watu waendelee kuzurura. Watakamatwa na zile silaha zitarejeshwa. Wamechukua silaha mbili. Sambamba na hili, wale mliokuwa na silaha hapa ambazo hazina maandiko mzilete tu haraka, maana na nyie tutawaunganisha humo. Imefika wakati turudishe nchi yetu katika mahali huwezi kuwa askari. Anakulindia wewe, anakulinda, anaacha masaa 24 wakati wewe unalala salama, mwenzako yuko macho. Alafu leo unaenda kumtoa roho yake kisa unataka zile silaha au unataka kuiba sehemu nyingine. Sisi Iringa tushaamua, kamanda, ukionyesha silaha, rais ametuagiza tukunyang'anye. Na mtu akikwambia unyang'anye, unajua maana ya kunyang'anya, na tutanyang'anya.
Tumeshanyang'anya wawili wa kwanza walitokea Njombe, tulinyang'anya wa pili walitokea wakaenda kujificha Ilolo, tutawanyang'anya. Ndugu wananchi, muendelee kuwa na imani na jeshi la polisi. Sasa hivi tuna RPC mpya kaja, ndio kwanza ameingia, tukio hili linamkuta, lakini bado tuna viongozi wapya. Kama kamati zetu zote za ulinzi na usalama zitahakikisha haya masuala haya ya majambazi kutanua tanua ujumbe huko, na hili si utani, hatuwezi. Nikiangalia Tito machozi yanataka kunitoka kwa sababu kijana huyu labda angekuja kuwa IGP na sisi hapa Makuka tungetamba kwamba na sisi tumetoa kiongozi mkubwa. Si hivyo tu, kijana huyu labda angekuja kuwa DC, lakini mtu kwa tamaa zake anakatiza maisha ya mtoto huyu. Halizoeleki na hatutakaa tulisahau. Na hilo mimi najua OCD yupo naye atatoa maneno yake mawili matatu. Tushafunga njia zote, hata wakisema wakimbilie huku tutawakamata tu. Na kwa vile wakikamata hao, unajua wana uhusiano polisi, mnajua hawa lazima wana rafiki zao hao. Wewe kamata yeye na rafiki yake, ikiwezekana kama na mkeo alimruhusu kamata naye. Wewe kama mmeo ana silaha ndani utuambii, basi na wewe unahusika. Hatutaki vitu kama hivi vitokee. Hatutaki tuwapoteze wakina Tito wengine. Na mara nyingi kuna watu kwenye mitandao wamebeza hivi. Mimi nawaomba hao kwenye mitandao wafute. Wasipofuta kama Wairinga wakamatwe. Kuna watu walipokufa hawa wanasema polisi wanafanya mazoezi sijui nini nini, kwa nini wenyewe wamejiua? Kwa nini wote waliobeza? Katika hili hakuna ubabe. Kikosi chetu cha cyber crime bwana kianze kazi. Kama wapo kwenye eneo letu wakamatwe. Huwezi kubeza kifo cha mwenzako, wewe ni mnyama pia. Na hili naomba hata viongozi wa kitaifa huko wakamatwe wote waliobeza, na kama hajafuta mpaka leo hii jioni waanze kusakwa. Hatutalala kwa sababu kama anaebeza lazima alijua atakuwa anahusika kumtuma huyo. Huwezi ukabeza kifo cha mwenzako katika dunia hii ya tatu. Watu waliomboleza kifo cha Idi Amin Sembusi aliyekuwa dikteta. Leo hii wewe askari, mtoto wa mwenzako kama huyu anafariki, unaandika kwenye mtandao mambo ya kumbeza. Au mkimsikia naebeza mtaani, nileteni huyo. Huyo nitakula naye sahani moja, hata mimi mwenyewe. Saa ingine nitamwomba kamanda hapa muingize mahabusu, afu na mimi niingie mahabusu mle tuzipige. Hatuwezi kupoteza kizazi. Kwanza idadi ya askari mnajua ni chache. Kupoteza askari wanne sio mchezo. Ni janga la kitaifa. Sasa tusibezebeze, waambieni huko watoto. Yaani hivi ninavyosema, kama watasikia watumieni message, wafute. Na kama hawajafuta, ili mradi sisi tuna uwezo wa kuziingia na kuaccess hizo mibezobezo yao, tutawashughulikia. Familia, naona baba mdogo yupo, tunawapa pole sana. Serikali iko na nyie. Nashukuru mkurugenzi, tumesaidiana, amechangia kidogo. Msione tumewacha wapweke. Huu msiba ni wa kitaifa. Angeweza kuja waziri mwenyewe, lakini kwa sababu ni wanne waliofariki imebidi achague sehemu moja, na sisi wengine kama mkoa tuwakilishe sehemu nyingine. Tito tutamkumbuka, tuendelee kumwenzi. Ni kijana alikuwa na nia njema ya kulinda taifa lake, lakini wapuuzi tu wametoka huko wamekatiza maisha yake. Viongozi wa dini, mimi nawashukuru kwa kazi mliyofanya, lakini katika hili eneo ambalo nitapingana na nyie dogo tu kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Hapana, haya mapenzi ya shetani haya. Wanataka sisi watupunguzie ili, na shetani naye mjanja. Shetani anasukumia kila siku, kafa mtu bodaboda anaendesha ovyo, anayumba yumba, unasema huyu aligongwa kwa mapenzi ya Lewa. Mungu anakuambia ukanywe afu ukajiweke barabarani. Jambazi limeua, tunasema mapenzi ya Mungu. Hakuna. Mara moja moja mtuhumu huyu shetani, labda atashuka tumpige. Tusiwe tunamsingizia Mungu kwa kila jambo. Mheshimiwa Diwani, mimi nakushukuru. Wananchi nawashukuru sana kwa niaba ya mkoa, nawapa pole tena pole sana. Niwaombe muwe na utulivu, na pia niwaase tunapoenda kwenye maziko kuna taratibu za kijeshi kule. Wale waoga waoga na milio ya mitutu. Haya, kuna wengine ile ni itakayopigwa kule ni salama tu, msiogope. Lakini kama kamoyo kako kamejaa ka common, usije ukatuletea balaa nyingine hapa, hatujaja na ambulance leo. Kwa hiyo unaweza ukabaki huko.
Mimba. Mbele kwa stadi. Hiyo. Yuk. La ya bare. To. La. Gari. Kulia safiri. Ndio. Yuk. Mwendo haraka. Le. B. Shot. Ndio. Shot. Ndio. Shot. Ndio. Shot. Ndio.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana.
Mwendo haraka. Le. B. Shot. Ndio. Shot. Ndio. Shot. Ndio. Mbele stadi. Ndio. Yuk.
Napiga risasi tatu hewani kwa heshima madam. Silaha ndani, weka. Sasa moja, piga. Sasa moja, piga. Sasa moja, piga. Silaha. Weka. La. Safu mbili. Mia. Go. Mwendo haraka. Tembea. Sheria. Sheria. Sheria.